Bana, mambo vipi? Jina langu ni Yesaya. Na leo nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu ambacho nimekwisha kukifanya hapa kwenye Android application. Kuna kozi moja ambayo nilikuwa naifuata na kuna baadhi ya vitu ambavyo vizuri sana ambavyo nimejifunza. Na nilitaka ni share pamoja nawe. Kwanza product ambayo nimetoka nayo baada ya kuattend hiyo course, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimenifurahisha sana ambavyo ni mojawapo ni hii namna gani unaweza ukatumia inaitwa sijui catalog, yeah, hii approach ya ku manage dependencies. Unaweza kuona namna ambavyo tumeziweka na yeah, hapa ndipo kuna list ya dependencies zote, na hii ndio inaonekana ni njia nzuri sana ya ku manage dependencies ambayo ninaweza nika recommend. Improvement kubwa zimefanyika kwenye Android Studio. I think ninapata kile kitu ambacho ninakitaka nikiwa hapa na inafurahisha kweli. Ngoja nirudi hapa kwenye logcat nikuonyeshe nini ambacho kinaweza kikafanyika kwenye application yetu. Lakini jambo kubwa ni kwamba tunaweza tukapata hizi monitoring ya application yetu hapa hapa ukiwa kwenye application. Hapa nimefungua logcat. Kila activity ambayo itaendelea au logs ambazo zitatokea kwenye app yangu basi nitaweza kuziona kwenye hii section ya logcat. Hapa chini pia ninaweza nikatrack labda taarifa za database pamoja na network, lakini vile vile na background tasks. Kwa sasa sina background tasks zozote, ila ninayo network tab kwamba nina call ninavyoenda kusave taarifa kwenye database kupitia API, na pia nina local storage ya database hapa kwenye device yenyewe. Kwa zote hizo ninaweza nika monitor na nikaona taarifa zake ambapo zipo. Let's do this. Tujaribu ku run tena application yetu tuone ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye hizi site. So nikiwa hapa ninaweza kuona table ambazo zipo ndani ya database na structure yake ambavyo imetengenezwa huko kwenye database yenyewe. Unaweza kuona ni vitu vingi ambavyo viko hapa, which is very neat. Okay, let's do this. Jina nitaweka hivyo na hapa nitaweka right, na pia nitaandika password yake kumregister user mpya, au sio bwana? Baada ya hapo nita register. Kabla sija register, sijabonyeza register, nitarudi kuangalia kwenye database kuna nini. Nikija hapa basi nitaandika select star from users, users ambao ndo table yetu, na hapa utaona kuna user wa tatu tayari, kuna Joe, Yesaya na once we do that utaona connection ambazo zimefanyika kwenye system yetu, na pia utaona yule user ambaye tumemregister yuko hapa. Na pia nikija hapa kwenye hii session ambayo imekwisha kufanyika kwenye emulator, ninaona kuna transaction nyingi ambazo zimekwisha kufanyika kupeleka taarifa kwenye database na kwingineko. Yeah, ngoja tuje tuone hapa nini ambacho kimetokea specifically. Yes, unaona kuna hiyo token ambayo ilikuwa imerudishwa. Yes. Na nikija huku pia unaweza kuona kuna action ambazo zimefanyika za ku create taarifa mpya kwenye database. Hapa niko kwenye backend ya hii application, which we are going to talk about this momentarily. Application imefunguka na tayari user ametengenezwa, na nikija ku confirm kwenye database, let's try it one more time, then I can try to select tena kusema select star from users, and that's what we can see. Kunakuta kuna user mpya ambaye amekwisha kutengenezwa. So maanake ni nini? Maanake ni kwamba tunaweza kutengeneza user na pia user tunaweza tuka login na session zinakuwa handled na hii backend ambayo tumeitengeneza kwa Spring Boot, na huku kuna Android application ambayo tumetumia Jetpack Compose. Really looking forward kwa kweli kuangalia piece by piece functionality ambazo ziko hapa. Unaweza ukaingia kwenye specific movie ukaona taarifa zake nyingi pamoja na movie ambazo zinaendana na hiyo, na pia unaweza ukalike movie fulani. Wakati huu ukirudi hapa na kwenda kwenye hii sehemu utaona movie ambayo umeipenda itakuwepo iko pale. Kama ni nyingi basi kutakuwepo kuna listi ya hizo, unaweza ukaenda simu na ukaona movie hizo ambazo umekwisha kuzi like. Na huku kila unapofanya hiyo transaction unaweza ukafanya monitoring ya hiyo taarifa yako kupitia logcat, na vile vile kwenye sehemu ya network unaona hizi ndizo network call ambazo tunakuwa tumezifanya. Kwa hiyo unapata kabisa na taarifa ilivyokuwa imeenda, kitu gani ambacho tume request na kitu gani ambacho tumekipokea. Hii ndio inaonyesha hiyo taarifa yote hapa kwenye app inspection. Just wanted to show that kwamba kuna hiyo kazi ambayo nilikuwa nafanya. I'm really impressed. Na vile vile hii Android Studio imeboreshwa, kwa hiyo mambo mengi ninajitahidi kuyatatulia nikiwa niko hapa hapa. Database pia unaona namna ambavyo imeongezeka. Kwa mfano kuna rekodi mpya ambayo tumeiona sasa. Let me see. Hapa ninaweza kuona tu structure yake kwenye kila table ambayo tumeitengeneza. Kwa hiyo hii ndio hizo favorites zenyewe tu kizi nani zinakuja ziko hapa. Let's see. Yeah, favorites. Can I run this one? No. Okay, let me see what I can do. Okay, maybe ninaweza nikafanya select star from favorites media entity, na unaweza ukarun na ukapata ile taarifa ambayo unaweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo hii tool ya Android Studio ambavyo imejitahidi kuboresha vitu vingi. Zamani tu ili uweze kuona network call, ili uweze kuona hiyo database, ulikuwa ni mpaka utumie third party application, but right now vyote unaweza ukavifanya hapa moja kwa moja, which I really like. Anyways, just wanted to show kwamba kuna hicho kitu, na kama kuna jambo lolote lile unaweza ukanitumia namna ambavyo nimeweka catalog kwenye hizi dependencies, nawe unaweza ukanishauri zaidi nini ambacho kinaweza kufanyika. Nikipata nafasi na jitahidi sana niweze kuelezea sasa step by step how nimeweza kufikia hapo. Kozi nyingine ambayo ninatarajia kuisoma, which is very nice, ni mambo ya Jetpack Compose. Nitajaribu kushare pamoja na wewe, nione kwamba kuna kitu chochote ambacho unaweza ukapata kutokea hapo. Asante.